Tulikuwa tuna wasiwasi na Yanga, tukawaza kitu kimoja. Unacheza na Ken Gold ugenini, unaifunga goli moja kwa shida, inakuja KMC unaipiga sita kama mtoto. Kuna nini? Kumbe Yanga wanaihujumu ligi kuu.
Kumbe
Yanga wanaihujumu ligi kuu.
kivipi Mandala?
Tukashtakia sisi makamanda, bana makamanda, Yanga wanaihujumu ligi kuu. Wakasema tuleteeni sisi huku Mbweni. Tumekuja kuidhibiti Yanga kila idara. Kwa hiyo tumeblock kila sehemu.
Uchawi imeblock.
Sio uchawi. Leo tumetumia science.
Science.
Hatujatumia science and mathematical table. Tumetumia tu leo hapa. Hawa kumbukeni hanunuliki. Hili ni jeshi la taifa. Hawa wakilipwa mshahara, meseji zao zinasoma imethibitishwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wengine je?
Meseji zao hazisomi imethibitishwa na GSM kama wale wengine.
Wakina nani?
Kwa wengine zinasema
Wengine meseji zao zinasoma imethibitishwa na GSM, wanapata mshahara kabla ya mwezi. Sio hawa.
Mandala yule mganga wako aliocheza mechi ya Ken Gold ukahisi kakuzingua, pengine matokeo yamekuja hapa.
Nimeenda kwa bibi, ngoja nionyeshe. Kwa bibi.
Kwa bibi si ulisema ulifiwa.
Huyu hapa bibi, imefiwa wapi? Umeona bibi?
huyu bibi.
Bibi umoni? Jana hii.
Bibi huyo.
Nimerudi na basi usiku, sijaenda kokote, nimekuja moja kwa moja uwanjani kwa ajili ya kufanya kazi moja tu, kuhakikisha tuna mblock Yanga. Haiwezekani wamsema ule mtoto muda wote Chasambi Chasambi. Laana imewarudia.
Na leo alikuwa anachangisha.
Sasa
Laana imewarudia. Hii ni laana ya Yanga imewapata. Laana kumsema Chasambi Chasambi. Uona msemaji Chasambi? Uona msemaji Chasambi? Waendelee kuandika jezi zao Chasambi, waendelee. Sikiliza. Sikiliza. Chasambi kajifunga, Yanga amejifungua leo.
Chasambi
Chasambi,
Chasambi kajifunga, Yanga leo amejifungua.
Mandala unawatukana.
Si watu gani? Si wameshangilia Chasambi kujifunga na leo si wamejifungua leo.
Kwani Mandala unavochekelea hivyo nani yuko juu mpaka sasa?
Mimi sisemi kama mimi nipo juu, ila nafurahi Yanga kutoa sare leo, ndio furaha yangu kubwa.
Ulivyoenda kwa bibi yako, bibi hajazungumza chochote kuhusu chama.
Nilimkabidhi bibi, nimeenda kulalamika, bibi, mimi nakosa furaha, kuna kijana anaitwa Chasambi wanamnyanyasa kule. Mimi bibi kaniuliza unataka nini? Kasema mimi sitaki wafungwa, ninataka sare tu leo. Kasema mjukuu wangu kesho utaona majibu yako jioni. Na kweli majibu yamekuja hapa kwangu furaha. Kesho tunatahadharisha prison.
kesho
Tunatahadharisha prison. Huyu Simba ni yule Simba aliyokatwa kucha, ndio huyu. Simba anakuja kwa hasira kama mbogo. Yaani kesho hatuwezi kumwacha hai prison hata sekunde moja.
Mchome kasema ili kesho Simba ashinde labda Chasambi asicheze.
Nisikilize, Mchome. Mchome namuonea huruma sana Mchome. Anahangaika na timu alibebeki.
anahangaika.
Na timu ambayo alibebeki Mchome. Mchome anatoka anza kuisifia Yanga kavaa jezi za Simba mpaka sasa hivi hamna faida anaopata zaidi ya maumivu. Leo kwa analia pale. Huku ndo kuna furaha ya ukweli na tumlazimishi aje abaki huko huko. Avae tu jezi za Yanga kabisa moja moja.
Mlimuombea lakini hajabadilika.
Tumemwombea asikii, tumemfanyia maombi asikii, abaki huko huko na ashindwe katika jina la Yesu. Hii Simba izuiliki ndio hii hapa. Ukisikia Simba izuiliki ndio hii hapa. Nilisema leo asubuhi mimi hapa asubuhi nilisema Yanga wananunua mechi, nisikilize. Wameenda kuumbuliwa na kocha wao. Aliondoka kawaumbua. Coach interview ya kwanza anafanywa Warabuni, aliulizwa sababu ya kutoka Yanga, akasemaje?
Ramovic
Mimi nashangaa ligi kuu nashinda goli hadi 5, klabu bingwa goli moja anakosa kwa nini? Nilichogundua kumbe viongozi wanazicheza mechi za ligi kuu.
hajasema hivyo Mandala bwana.
Hapa hajaongea hivyo, Uarabuni ndio walivyoongea.
Unajua Kiarabu toka zako.
Uarabuni, mimi ni Mwarabu, mimi Mhabeshi bwana.
Mimi nilivyomsikia amesemaje, unasikia? Amesema Sead Ramovic ameondoka Yanga kwa sababu ya matarajio aliyokuwa anayataka kwenye timu ambayo yeye anaweza kuweka mfumo wake.
Akasemaje? Hivi unakumbuka?
Maana yake ameiona Belouizdad inamfaa kuliko Yanga kimfumo na kimbinu.
Nikuulize swali ndugu mwandishi. Kabla ya kusema hivyo hapa hapa Tanzania kuna hajawahi kusema ligi yetu haina ushindani?
Sio ishindani, amesema intensity, uzito, uharaka.
Tafsiri yake nini? MD uzito yani hapo. Yaani yule katumia kuzunguluka mguu mbuyu. Yule kaelenga Yanga. Yaani yule kocha kaelenga Yanga kwa hiyo kazunguluka mbuyu.
Kapunguza maneno.
Utafsiri yake sahihi huwezi kumsema tajiri yake, tafsiri yake sahihi. Hata yeye anakuuliza maswali tu ya kawaida. Yanga ile mechi ya klabu bingwa atakuwa apate goli ngapi?
Ashuka.
Goli moja.
Haya, ukitoa mechi ya klabu bingwa hajashinda goli 5, goli 6, goli 11 mechi mbili. Sio Yanga. Haya, kama ana uwezo kushinda ligi kuu goli 12, kwa nini akose goli moja kwenye ile mechi?
Mashindano tofauti.
Tafsiri yake Yanga huku kuna namna anaifanya.
Namna ndio hii hapa, wameumbuka leo. Wameumbuka hao, wameumbuka hao, wameumbuka hao, mama wameumbuka. Kizinga analia.
Sikiliza niwaambie.
Kizinga analia. Kawa amekuja.
Huyu hapa nisikilize, yani wana Simba ile goli la Chasambi waliona aibu kushangilia kwenye mabanda. Leo ndo wamekuja kulishangilia live.
Goli la Chasambi.
Goli la Chasambi ndo wamekuja kulishangilia live. Kwa hiyo ukimwona mwana Simba anafurahi, anafurahi kwa ajili ya goli la Chasambi alilojifunga kule.
Hizi sherehe za Chasambi.
Hizi sherehe za Chasambi kwa wana Simba. Yaani mtu mwana Simba anayefurahi, anafurahi goli la Chasambi. Kwa sababu unapoongelea kwamba Yanga kusale, alafu unafurahi wewe kuliko JKT, wewe unafurahi goli la Chasambi.
Hamjachangisha leo.
Eh?
Hamjachangisha kibegi hatujakiona.
Hatuja?
Hamjachangisha siku hata
Tuko ugenini. Tuko ugenini, yaani kibegi chake kipo KMC.
bado kipo kumbe.
Kipo, kibegi chake kipo. Kibegi chake kipo. Huu uwanja wa ugenini.
Akishinda kesho anakuwa kileleni kwa alama moja, mmepotea.
Nani apotee?
Nyie
Yanga apoteaga hata siku hii. Na kuahidi leo tumetoka sare na JKT. Ni ubingwa tunaenda kuutetea, tunachukua kila kitu kilichokuwa mbele yetu. Kwa sababu sasa wewe kwanza nikusikiza nikwambie kitu kimoja.
mnachukuaje?
Umeona hawa wana Simba? JKT si wanafurahi JKT kusale. Yeye nilimfunga goli moja akashangilia akasema amejipata. Sasa kama we timu kubwa unafurahi kufungwa na Yanga goli moja unafurahi, alafu JKT kufurahi kwa sare atashindwaje kufurahi? Kama Simba alifurahi kufungwa goli moja, yeye atashindwaje kufurahi?
Mashuka, leo mliingia mnajiaminisha kwamba mnaenda kushinda.
Na lazima nijiamini na timu nzuri, na viongozi wazuri, na benchi nzuri, nashindwaje kujiamini? Lazima ila ni yani kwamba unaambiwa kwamba siku ikiwa mbaya imekuwa mbaya tu unafanyaje?
Kwa nini kila siku wewe ndo siku mbaya Mashuka?
Sasa siku mbaya kwani si leo tu, kwani si lini na lini? Si nimetoka kumpiga mtu goli 6 bila kocha. Sasa mbona mnajidima data wenyewe waandishi wa
Simba hajafungwa hata mchezo mmoja ujue.
aja nani?
Kafungwa mmoja tu na Yanga.
Sasa si umesema hajafunga, kafungwa na Yanga.
Na Yanga nyie mmepoteza michezo mingapi Mashuka?
Tumepoteza michezo miwili, sare moja.
Sasa nani bora? Yeye au wewe?
Yeye haya sasa aliyekuwa yuko kileleni nani? Ambaye yuko kileleni nani?
Wewe.
Sasa mimi bora.
Masaa 24 yakiisha.
Mimi ni bora.
Tulikaa pale nje ukasema kama safu ya ushambuliaji ya JKT ingekuwa makini pengine tungeshuhudia goli nyingi. Je, Djigui Diarra kapoteza umakini wake?
Iko wazi na sometimes ukisema ukweli watu watachukia, lakini Djigui Diarra amepoteza ubora wake, na najua ni kwa sababu gani anapoteza ubora wake, kwa sababu pia anaona watu wanaomtangulia wanamuongoza wa clean sheet.
Kafanya saves mbili lakini.
Kafanya saves mbili lakini hazikuwa na hatari pia, kwa sababu wao ndo wamekita kambi kwenye lango la JKT Tanzania. Kwa hiyo kwangu Djigui Diarra kuna namna amepoteza ule uwezo wake, hata anticipate, wanasema ku anticipate bado hayuko vizuri kwa sasa na hayuko sawa kisaikolojia. Anahitaji mwanasaikolojia. Yaani kuona amepitwa na Kamara clean sheet 13 mpaka sasa. Kamara anasubiria mbili tu akamkute Ley Matampi aliyomaliza kama nani goalkeeper bora msimu uliopita kwa clean sheet ngapi? 15, sijui unaelewa. Kwa hiyo ameachwa mbali, na kingine ni kwamba kisaikolojia yuko sawa, amebadilishiwa makocha hapa katikati, ameondoka Gamondi, akaja Seramovic, sasa ameletewa Miloud Hamdi. Kwa hiyo kwake baadhi ya wachezaji, sio yeye tu, wengi wachezaji wengi hawako comfortable leo uwanjani.
Bwana Prince Dube hana shot on target leo dakika 90.
Anahitaji maombi. Yani kwangu mimi kama Yanga wanaweza kwenda kwenye maombi.
Tena si alishaombewa.
Kama aliombewa lakini anabidi akarenew maombi. Akarenew maombi kusema kweli. Dube ambaye watu walimtarajia sio Dube wa leo. Chance ni nyingi anazipata, anashindwa kuzitumia. Na yeye leo pengine ndo angeamua mechi. Lakini mwisho wa siku hauoni heka heka zake pale mbele. Kwa hiyo kwangu, kwa Yanga wanahitaji kupata forward mwingine ambaye anaweza akawasaidia. Yule Nsoa ambaye nimeambiwa amempaki pale Black Stars, unajua Jonathan Sowah.
Nani wamempaki? Nani wamempaki?
Yanga wamempaki. Yanga sasa hivi wanapaki wachezaji wao pale Black Stars. Kwa hiyo yule Nsoa kama akirudi kwenye akikaa kwenye ubora wake, dirisha kubwa anaingia Nsoa pale.
Kaenda kutafuta match fitness kule.
Kwa hiyo mimi naona yani Yanga, alafu unajua wanashangaza. Wameaminishwa kwamba Dube labda anaweza likawa ni upepo unapita, upepo wa bahari, labda iko siku atakaa sawa. Lakini kwa kadiri siku ninavyoendelea kwenda ndo anaendelea kuharibu, na mpaka sasa hivi anahitaji mtu.
Fredi, nataka kusema ule ukichaa unaosemwa mwalimu wa Young Africans Miloud kwamba anapenda kushambulia sana na mastreka hawa inaweza ikawa shida.
Katika makocha niliyosema amekuja na begi ndogo ni Miloud. Anajua alikuja na kimkoba cha kwangu kikubwa hiki. Ni kocha ambaye alikuwa anaitamani Yanga kuliko kabla hata hajafikiwa. Amefika ameanza kuongea, kocha anaongea kuliko hata waliokuwepo pale. Yaani kocha anasema yeye anataka afunge mtu 4-3, 3-2, 4-1, lakini mechi ya JKT lazima uende kucheza kwa game plan nyingine zaidi, kwamba hawa ni watu ambao wanakaa zaidi chini.
Tunafanyaje? Tunatawanya mianya, Azizi kikaa ndani, Pacome kaa ndani, Dube, Mzize kaa pale ndani. Alafu mwisho wa siku tutengeneze magoli, lakini yeye akataka kuwa pressurize wachezaji wake. Kwanza amekuja akawapiga pressure wachezaji, nataka magoli zaidi. Alafu ajui kwamba ni JKT, kwani kawaona lini? Brother, JKT hawafungikage hapa. Msimu uliopita unakumbuka mechi iliahirishwa kwa sababu ya mvua. Wanakuja kucheza ngoma ikaisha hapa patupu. Nyau nyau. JKT anacheza na Simba, nakumbuka hapa Meja. Chama anafunga bao pale dakika za jioni sana. Sio, unaelewa? Kwa hiyo Yanga kudondosha points mbili unawarudisha Simba kwenye furaha yao, kwa sababu Chasambi alifanya nchi ikatetemeka, Ladack Chasambi. Kwa hiyo nafikiri majibu ya Chasambi na kilio cha Chasambi leo kimejibiwa, kwa sababu watu wengi wale wa Simba waliomkataa Chasambi leo wataanza kumsifia, kumpongeza, kwa sababu dua zimeombwa na Yanga amedondosha points mbili. Kwa hiyo hataendelea kumwacha Simba. Na kama endapo Simba kesho atampasua Prisons, anakaa pale kileleni. Kwa hiyo ni kama masaa 72 fulani hivi Yanga amekaa pale kileleni huku akiwa anasherehekea. Unajua pia walisherehekea sana kwamba tunajua tunaenda kuchukua ubingwa, tunaenda kumpiga JKT, tunakaa zaidi kileleni. Sijui unaelewa. Ligi ya msimu huu bingwa atapatikana kwa pointi moja tu, au wanaweza kufungana points alafu watu wakaangalia magoli. So naona kama Simba atampiga Prisons kesho, kushuka kwa Simba kileleni inaweza ikawa issue nyingine tena. Yanga watajilaumu kuliko maisha yao yote.